Akiongea kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile amesema.
Mpaka sasa ni mtu mmoja ndiye haonekani, lakini wataalam leo wameingia huko ziwani, wamezunguka kote, mpaka sasa wamerudi, hawajafanikiwa kupata mwili wowote wala mtu yoyote. Hata hivyo, askari hawa mnaowaona wataendelea kuwepo hapa kwa leo, kesho mpaka kesho kutwa, ambako tutakuwa sasa hatuna namna. Kwa hiyo kama zitapatikana taarifa zozote, askari wa jeshi la uokoaji na zimamoto wataendelea kuwepo hapa. Sambamba na hilo, wataalamu wa afya kutoka ngazi ya mkoa, kwa maana kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, watakuwepo hapa kwa siku 3 wakiendelea kushirikiana ninyi kama itatokea swala lolote linahusiana na wenzetu kupatikana wakiwa hai au wakiwa wafu.
Baadhi ya wananchi katika maeneo hayo wameipongeza serikali kwa kufanikisha zoezi hilo.
Kwa shukrani za kipekee kutoka kwa wavuvi na wakazi wa hili eneo la Nkanga, tulikuwa tunazipeleka kwa mama kwa msaada aliotupa wa kutushika mkono katika haya majanga, kwa sababu toka tuanze hii kazi, hili janga lililotokea ni kubwa kuliko yote yaliyopita. Lakini kuna vitu tumeviona ambavyo hata hatujawahi kuviona, na kuna watu tumewaona hapa ambao hata hatujawahi kuwaona kupitia hili tatizo. Kwa yote hayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kutoka hapa katika eneo la Ziwa Rukwa, bonde la Ziwa Rukwa, wilaya Sumbawanga mkoani Rukwa, kupitia forodha ya Nankanga, mimi naitwa Baraka Lusajo, ITV.